Mamangu kama unavyomfahamu, akijua swala la ushirikina hapa patakuwa hapatoshi.
Huu mtaa utageuka vita ya uchawi, yaani uchawi wazi wazi. Mamangu hatari.
Yaani watu watakuwa wanashuhudia uchawi wazi wazi mchana kweupe. Yuko razi hata aende Kongo, apande boti aende Kongo kwa ajili ya kwenda kuchukua uchawi.
Kwanza tusimwambie. Yaani tusimwambie usufu kabisa, tusimwambie. Tutafute tu njia nyingine.
Au mke wangu wewe una mawazo gani?
Bora tukumwambia mama pia na
She wewe umjui mama yetu. Wewe unaongea umjui mama yetu.
Amna, ni mtu mzima.
Yaani kuona radi zinapiga mchana kweupe, mvua inanyesha kiangazi ni kitu cha kawaida. Mama anaamini katika mambo ya ushirikina hatari.
Hamna kitu kama hicho.
Labda tutafute wazo lingine, lakini sio hilo mama.
Hamna, tumwambie tu.
Yaani shemu wewe kaa kimya.
Labda kama mtanielewa, lakini kuna jambo mimi nimekaa nikaliwaza muda mrefu, lakini pia hata rafiki yangu Kevin aliwahi kuniambia.
Kaka Tony, yaani kama kuna wazo umelipata wewe sema. Ila tu ndio tofauti na kumwambia mama. Mama ni hatari. Wewe kama una wazo sema Tony.
Kevin Prince rafiki yangu amenishauri kuhusu wewe na mke wangu, na nimeona ni wazo ambalo kuliko kumshirikisha mama, kama litapendeza itakuwa ni jambo zuri sana. Niseme tu kwanza samahani mke wangu, lakini pia samahani mdogo wangu. Amesema kama itawezekana, naomba mnisaidie mimi, huyu mtoto tunayemtaka ikiwezekana apatikane kwa sababu ya nyinyi kukutana. Ndiyo.
Kaka Tony.
Ndiyo mke wangu.
Dada, chakula tayari. Sawa, tangulia nakuja. Babako kasharudi? Hapana, bado hajarudi. Mtunzie hapo chakula, nitakuja kula naye. Sawa.
Unajua una bahati sana wewe mwanamke. Yaani si umeutaji. Kwa sababu wewe unatakiwa, yaani wewe si umegoma kutoka ukiwa hai muda. Kwa taarifa yako kitu ambacho ukijui. Hiki chakula chako nilikuwa nimekuwekea sumu ufe.
Niache, nimesema niache.
Sasa sikiliza, kwani kuna shida gani mke wangu?
Niache.
Kuna shida gani?
Mimi nimechoka na vituko vya mdogo wako humu ndani.
Lakini mbona tumeshalizungumza tumeliweka sawa Vero mke wangu.
Umezungumza, umeweka saa kiaje? Mwanzo hadi nataka kuuliwa. Wewe ulikuwa wapi? Niache niondoke.
Lakini
Samahani, naomba niondoke.
naomba basi, naomba unisikilize basi. Vero, nisikilize mke wangu. Naomba unisikilize.
Tafadhali, tafadhali.
Nimesema hivi, kesho tutakaa tuzungumze hili jambo tuliweke sawa. Nitamweleza kila kitu mke wangu. Naomba basi unielewe. Basi anyway, basi kesho bwana, kesho naomba tuzungumze naye jioni ya leo, jioni. Eh? Naomba tuzungumze naye basi jioni ya leo. Sawa mke wangu? Rudi ndani mama, eh? Hizi aibu mke wangu, hata nifichie nani? Yeah, brother. Naona duka linazidi kuongezeka. Umeshusha mzigo mpya nini?
Kama kawaida kaka, si unajua kipindi cha mavuno hichi biashara kidogo zinaenda, zimechangamka changamka.
Inachanganya. Sahihi.
Si unaona vitu vyako hivyo.
Kama kawaida.
Hizo ndio tunu zako kaka.
Sawa, sasa mimi na haraka kidogo, nimepita mara moja. Nikupe mrejesho wa kile ambacho tulishauriana wiki iliyopita.
Oh, okay. Kuhusiana na swala mdogo wako.
Bwana. Sasa kiukweli brother, nilihisi kabisa naweza nikapigwa hata makofi. Nimekaa nao wote wawili, nikaingiza hilo wazo lako kaka. Wife ndo hakutaka hata kuniona usoni. Hansi naye kainuka kama vile, nikasema hapa nimezua. Brother, kiufupi imeshindikana, imeshindikana.
Hapana Mr. Tony. Ni mapema sana kusema imeshindikana. Ninachokiamini mimi, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sawa eh?
Hata kama, lakini sio kwa jambo kama hili.
Naamini uliwaita wakiwa wawili, si ndio?
Ya, nimekaa nao wote wawili.
Na wakagoma. Sasa ambacho kifanye saizi, Hansi ni mdogo wako, sawa eh? Lazima kusaidie najua. Mchukue Hans, muweke akiwa peke yake, mueleze kiundani na kubwa zaidi, maana anahisi anajua shemeji yake ndiye mwenye matatizo, si ndio?
Sahihi kabisa.
Lakini mwenye matatizo ni wewe. Sasa kaa na Hans, mwambie ukweli kwamba wewe ndiye mwenye matatizo. Hapo utamuweka wazi na atajua anachokifanya, anakusaidia wewe kama kaka. Mke wako Mr. Tony unalala naye kitanda kimoja, shuka moja, naye pia kaa kwa wakati wako, mueleweshe vizuri kwa utulivu, atakuelewa. Sawa eh? Hebu fanya hivyo afu utakuja unipe majibu. Wewe fanya tu hivyo.
Haina shida. Nitajaribu alafu nitakupa mrejesho kaka.
Sawa, lakini nakudai shilingi 20,000 hujaniletea. Basi unakumbuka kumbuka, lakini sio lazima siku yoyote tu.
Haina shida brother, unajua kichwa chenyewe kina mambo mengi sasa hizi, familia, majukumu ya kazi inakuwa shida.
Hamna no, hamna noma kaka.
Pamoja sana.
Sawa sawa.
Okay.
Ngoja.
Shoga yangu, mimi ninachokiona hapo ungekubali tu, kwa sababu ndugu yangu kuna mtoto kuna cha mimba, na hilo swala uliloniambia tena na mumeo, ndugu yangu wewe kubali, kwa sababu huyo mtoto atabaki kuwa wako tu, haijalishi ni wa shemeji yako au ni wa mumeo, atabaki kuwa ni mtoto wako wewe. Hata hivyo utakuwa umeshajistiri ndugu yangu, utaficha aibu. Ndugu yangu, kama ni mimi ningechangamkia fursa mapema mapema. Shauri zako, baki tu umejikalisha tu umeshika zako tu tamaa. Huna lolote.
Salama.
Salama. Safi, karibu.
Wow.
Mama,
Poa.
mbona kama upo sawa wewe?
Emka kwanza.
Mbona kama upo sawa?
Chichi, nisikilize.
Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Hivi? Taratibu zote si tayari, kwa maana kwamba mimi najulikana kwenu na wewe unajulikana nyumbani, si ndio? Sasa nisikilize. Nahitaji nikuoe haraka sana.
Mbona mambo yanaenda haraka haraka hivi?
Mali nishatoa bado tukumalizie. Nahitaji nikuoe haraka sana. Nyumba ipo, kila kitu kipo. Sawa, nina maana yangu. Please. Sawa?
Sawa. Kwa sababu hata mimi natamani mtoto. Kwa hiyo kama hiyo ndoa ipo, basi sawa.
Okay, sawa. Nenda ndani kamsalimie bro. Msalimie na dada yako. Mimi nimetulia hapa kidogo na stress. Kuna vitu haviko sawa. So nakufukuza.
Yaani mimi nimekufuata wewe. Sawa.
Sisi vibaya mpenzi.
Sawa.
Vero, mke wangu. Najua nilizungumza kauli tata sana na kauli ngumu ambayo inawezekana ukahisi kama nimechanganyikiwa sijielewi. Lakini sikuwa na maana mbaya au kutaka kukudhalilisha mbele ya mdogo wangu. Nilikuwa na maana ya kutaka kuficha hii aibu. Najua kuna mengi sana ambayo utakuja kuyafahamu mbele huko. Nakuomba sana mke wangu nikubalie katika hili.
Ila ngumu mume wangu.
Najua ni ngumu mke wangu, lakini hem, tizama jamii inatuangaliaje.
Naogopa yeye aibu bwana.
Nikuahidi tu siri hii itabaki ya mimi na familia tu. Hakuna yeyote atakayefahamu.
Mama akijua.
Sio rahisi, labda sisi wenyewe tuamue kumwambia. Hakuna atakayefahamu hata mmoja.
Yenyewe jamii itanichukulia vibaya.
Vero, niamini mke wangu, hakuna atakayejua. Litakuwa la watu hao watatu, mimi, wewe pamoja na Hans.
Mume wangu, kwa kuwa nakupenda, tafanya hivyo.
Kweli?
Kweli.
Nashukuru kwa kunielewa.
Kweli.
Nitakupatia bonge nono ya zawadi mke wangu.
Kweli? Nataka nijenge familia na wewe jamani.
Usijali. Lakini sikuwa na maana mbaya, kwa maana ya nahitaji kudhalilisha familia yetu. Nishakueleza. Nahitaji tu nielewe kwamba hilo ni kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yetu. Hans, naomba unisaidie, wewe ni mdogo wangu. Mimi sio mpumbavu wala sijachanganyikiwa. Kumbuka nimesoma.
Lakini kaka Tony,
Hiyo haina lakini, naomba muelewe, nisaidie mimi. Sio unanielewa? Kuna jambo kubwa.
shemeji yangu, shemeji yangu.
Ngoja, yani shida yako moja mdogo wangu. Sawa? Mimi nimekwambia sio mjinga. Najua ninayoyapitia. Najua ninachokipitia. Linda heshima yangu, nisaidie. Hakuna chochote kibaya kitakachoendelea. Na kama utalifanikisha hili kiukweli, si unaifahamu ile nyumba yangu ambayo iko Mji Mwema kule nimejenga hivi imeishi karibuni. Ile itakuwa ni dhamana yako kwa maana ya wewe mzao. Utaishi wewe na familia yako. Itakuwa chini yako kwa kila kitu. Naomba unisaidie. Yeah.
Kaka Tony, mimi nimekuelewa. Lakini tafadhali please, basi hata iwe sio. Unajua ni aibu eh. Hii ni aibu bro. Ikijulikana ni aibu.
Hansi, niamini mimi. Mpaka nikaamua kuwashirikisha nyinyi. Najua kabisa nishapitia mambo mangapi na nimeyawekaje.
Sawa, mimi sina shida. Basi wewe cha kufanya, sijui kama umeongea na shemeji akawa tayari, lakini mimi niko tayari.
Kila kitu kiko sawa, Hansi.
Ameshakubali.
Kila kitu kiko sawa. Yaani wewe ndio ndikuja kumalizia kwako.
Basi panga siku na sehemu ya kukutana.
Okay.
Sawa.
Nitakwambia. Sawa.
Oh la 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 la. Ah, yeah. Hata ukiwa na pesa hauna changamoto kabisa, bila uongo, bila kupepesa, ukikosa mtoto wezi kosa. Ni kama dunia inantisha, nawaza kukimbia kujificha, kifupi inaogopesha, mwenzenu siko sawa, ndoa yenye amani, hata wakishinda kulala njaa, ila vilio ndani pia watoto wao ndio furaha. Mwenzenu ndoa yangu chungu sana, nimekoma kile sijui cha kufanya. Ndugu wa mwenzangu wananitukana, wanafanya mimi nakosa raha. Usinikatili mwenzio, ndo huyo tu alikuja kama tunu, ndo huyo tu, sitopata mwingine, ndo huyo tu, usinihukumu, ndo huyo tu. She's my daughter,